Klabu ya Simba na mwenendo wake umezidi kuleta taharuki miongoni mwa mashabiki wa klabu hiyo, huku wadau kama na mwanachama mkubwa shabiki GB64 akijitokeza hadharani kuzungumzia mwenendo wa klabu hiyo, huku akijaribu kutoa baadhi ya migogoro ama tatizo ama changamoto zilizopo ndani ya klabu hiyo. Sasa leo nakuletea mmoja ya mdau ambaye amechagiza juu ya sakata hili ambalo linaendelea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni mdau ambaye ni mchambuzi wa masuala ya soka hapa nchini kwetu Tanzania, akizungumzia tatizo liko wapi ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Cha msingi tu ni fuatana nami mwanzo mpaka mwisho, lakini pia usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza ya kutembelea channel yetu. Naanza kumnukuu. Alianza na namba 1, mchakato wa maboresho ya kikosi. Leo hii timu imefika hapa ni ghafla sana. Mo Dewji anatajwa kuwa ni tatizo, kuwa hatoi pesa ndani ya timu, ila kwanza tuzungumzie ripoti ya kitaalamu ambayo Simba mliipokea na mnaifahamu vyema, iliyokuwa inahusu mabadiliko ndani ya kikosi kwa kuwa sehemu kubwa kimechoka. Viongozi wa Simba, kama nitakuwa naongea uongo, mtatoka hadharani kunipinga nami nitaomba radhi. Taarifa za kiuchunguzi nilizonazo ni kuwa baadhi ya wachezaji na maeneo yao yaliyotajwa wanapaswa kupisha ili wachezaji wapya waingie kikosini, ila mkatia ngumu kutokana na kutokuwepo watu wa kiufundi wala kamati ya usajili. Maana hiyo ndiyo ya kwanza mda huyu ameweza kuripoti, lakini sababu nyingine amesema Saido Ntibazonkiza ni moja kati ya nyota ambao mliambiwa apishe kikosini na mkapokea mapendekezo ya majina ya nyota wanaopatikana kwa gharama nafuu kuliko Saido mnachomlipa. Na wataja wachezaji hao ni Pacome Zouzoua, mmoja wa wachezaji ambao alihitajika na klabu hiyo, lakini yupo Sidi Bouna, lakini Ibrahim Otora na nyota wengine wa Nigeria. Mkaziba masikio na kutowachukua wachezaji hawa, mwisho wa siku wakaenda Yanga. Licha ya Pacome Zouzoua kusajiliwa na Yanga, lakini Sidi nasikia yupo zake Wydad Athletic. Kama hakumpokea hii ripoti kutoifanyia kazi klabuni, tafadhali mnifahamishe. Mpaka hapo sehemu ya kwanza. Mo anahusika vipi na anaendelea vipi kuhusishwa na kutoa gharama ama gharama za kufanya usajili. Lakini pia amezungumzia mambo mengi hasa kwa wachezaji. Naendelea kumnukuu, amesema mmehusishwa kuwaambia wanasimba kuwa striker Omar Jobe hakuwa chaguo la kwanza kwenye ripoti ya mastriker ambao wanapaswa kucheza Simba. Mliambiwa kuwa Babacar Sarr ni usajili ambao haukupitishwa, ila watu wachache mkaamua na ghafla akatangazwa kuwa ni mchezaji wa Simba. Mo wanasema hatoi hela, okay, ila Benchika ni kocha moja wapo ghali zaidi hapa kwenye ligi yetu. Hamkupewa ABC kuwa ni kocha anayetaka kufanya kazi na wachezaji wakubwa na wazoefu? Hayo ndio mambo baadhi ambayo mchambuzi huyu amekuwa akiyaongea, lakini pia amegusia viongozi wa klabu ya Simba kuhusu kupinga baadhi ya maamuzi ambayo ripoti wamekuwa wakipelekea, basi wanaipinga ripoti hiyo juu ya usajili. Bana, hayapi maoni yako juu ya mjadala huu ambao unaendelea ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba?